Truphena Muthoni kuvunja rekodi ya kukumbatia mti siku 3, kijana mmoja kutoka eneo la Kibera anajaribu kuvunja rekodi lake kwa kutumia bangi.
Bangi?
Mwanahabari wetu yuko kule kutupa habari zaidi.
The hell?
DIMORE amekuja sa kuchachisha.
God have mercy upon us.
Dimore!
Tuambie kuhusu rekodi ambayo unataka kuvunja.
Nadai chabu ngwai kwa puff 3 pekee. Hii ndo ngwai kubwa ishaivutwa na binadamu. Hii nikakuvuta shashi ndogo ndogo 3,000.
DIMORE, oya. Unachachisha man.
Simkoma hapa, mkuje hapa. Marasi mna blush kawa pashwa, mdai kuonekana kwa kamera.
Nini na kumotivate kuvunja rekodi hii?
Nilisikia kuna denge fulani alimpatia kumti siku 3 akawahiyo wera kwa gava. Mimi pia nadai toka block. Ruto ni taiste tuwashe kamoja, unaelewa?
Why are you running?
Mario mwache kutoka Siaka, hakuna ngori.
Pika pika pika.
Eh, nini? Mario, ule nikije kwa mbulu, leo nikishaomoka, nikare naenda kuishi, natoka huku.
DIMORE, hebu stop kitu unafanya, unaenda kushikwa msee, unajipeana.
Mario, wivu ni ya nini? Nilidhani unaenda kunisha pole, jusi ni mahari. Kumbe wewe unapenda tu kuniona nikiwa ghetto. Au sio kweli?
DIMORE.
Wait a minute.
Usikimbie. Nimetumwa na serikali kukupea security ukivunja rekodi. And nachukua video zenye zitatumiwa na watu wa Guinness Books of Records kuverify ati ni wewe ndio ulivuta hii bangi. Hivyo sasa is award the wrong person.
Oh, shika mavidasha vishavi basi.
Over, over. I'm with the suspect. Surround the location.
Kwisha wewe.
Uko na bangi zingine?
Eh, kijani. Mario, hebu leta nguo hizi zimebaki. Mario, umbari wala noma ulimetokea tu. Anakusanya evidence na pia watu wa Guinness Books of Records.
What type of plane is this?
Kijana, ziweke chini hapo, mlale kando zao with hands on your heads, niwapige picha.
Afisa, hii ni pose gani ya kulala chini na kushika kichwa? Si tufanye hivi, si nikumbatie tu hii kitu, alafu niseme ni yangu. Ndio angalau watu waone sura yangu vizuri, wasidhani ati ni mtu mwingine.
That's even better. Kijana, hizi bangi wewe utoa wapi?
Kwa ugade wangu, huyu ndo supplier wetu hii mtaa.
Nini sasa hii?
Unaibu angalia kamera ya watu kupicha fiti. Kwani hutaki kutoka block?
DIMORE wapeana.
Angalia kamera.
Chini wapeana.
Afisa, huyu mwenye unaona, ule kuna shamba ya bangi kwake. Lakini usiambie watu, sitaki hata watu wanatukicha live wajue.
Nigga! Kijana, tunaweza enda kuona hiyo shamba.
Afande na sindio.
We're going to collect more evidence. Bring more backups and Land Rovers.
Yeah.
Over and out. Vijana, anzeni kuenda. Kuna Land Rover imepaka hapo nje, muingie hapo ndani.
Walai Mario na kije tunakujua ni na Land Rover za Mashansi Group ya security. Walai tushamoka. Angalia afande, sha hiyo rekodi navunjia wapi?
Utaifanya station ama kwa koti mbele ya judge.
Oh, hata hiyo venue ni better. Hebu tuende facha facha.
Hii ni maajabu.
Nakutamani, thirsting emoji, thirsting emoji.
Mimi pia.
You like what you see?
Kisi tumeet kwa bedroom yako saizi. I want you so bad right now. Send. Kisi tumeet kwa bedroom yako saizi. I want you so bad right now.
I want you to. Enda kwa room yangu na kuja. I want you to. Enda kwa room yangu na kuja.
Dad, narudi.
Ndio nimesikia ameenda kwa bedroom yangu. Wacha nijitengeneze.
Bas, sahii nataka tu kuwa sasa. Kwani ule yuko wapi bana? Bado hajafika na ni keep waiting, hakuja haraka. Stima imepotea. Bas, ndio saa nzuri. Finally amefika.
Wait a minute.
What be this? What be this? What be this? What be this?
Somebody come look at this.
Blood of Jesus in my head. Akisi tumeet kwa bedroom yako saizi. Angalia kwa simu. Baby girl, baby girl, nakumiss bwana, bibi hayuko, si tufanye kitu.
Relax, kijana wako atatuona. Relax.
Nakumiss hawa, tufanye kitu.
Kijana wako atatuona.
Wacha sana receive your text nipange haraka haraka bana. Akisi tumeet kwa bedroom yako saizi. I want you so bad right now.
Oh my God.
I want you to. Enda kwa room yangu na kuja.
Dad, narudi.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Nakutamani in the name of Jesus.
Maisha tumetoka hapa. Si tunaweza meet sai?
God have mercy upon us.
Kuja kwa room yangu. Ah, hii message imejituma na sijamaliza kutype.
Ati niende kwa room yake?
Kuja kwa room yangu in the next 30 minutes. Na huyu nani nasikia anaenda side za bedroom yangu? Si nimemwambia kuja after 30 minutes.
God.
Guy, blackout.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Stima zimerudi.
Hello everyone, thank you for watching that crazy video. Click the link in my bio to register on AfroPari. Macho yangu imefura. Use the promo code Newton for an on and get a 330% bonus on your first deposit. Download the app, register and gamble responsibly. Boxing Day at my grandfather's. Ngoja, hapa ni kwa babu ya mtu. Babu ya mtu anaishi hapa.
This can't be.
Guys, get ready with me as I go to my village in Bondo Imbo to confront my grandparents on why they never worked hard like other people's grandparents in order to have a lot of money and give us a easy youth. Hapa niko kwa bike and I'm so pissed. So it's possible for grandparents to be that rich. We left, we arrived late. Kesho babu yangu na nyanyangu wataona. Nilirauka nifike mapema ndo nisione na wanakijiji. Waniombe mimi mtu wa Nairobi pesa. I wish wangejua ati the only things nimetoka nayo Nairobi ni trauma na ma-CD. Nikaona hao wazee. Msisimame kuniombea na msifurahi ati nimekuja. Nimekuja kujam na nyinyi. Kwanza msinilani after hii because nimekuja kujam na nyinyi vibaya sana. Jana nimewatch TikTok nyumba grandparents wengine wanaishi huko West, Kilimani, Karen na nyinyi. Mlikuwa mnafanya nini grandparents wengine wakiwork hard? Mnazalisha tu watoto. Mlizalisha watoto 18 na mko na mali. Grandparents wako na mali huko Karen walizalisha watoto wawili pekee. Hesabu yenu ilikuwa ati mzalishe watoto 18, then like 9 of them watawork hard wakuwe rich. Watoto wenu wazalishe around 50 grandkids, 25 of them wa work hard wakuwe rich. Kidogo kidogo generational wealth atengenezwa.
I wonder.
Hiyo ndio hesabu mlikuwa mnapiga, iliuma nje mbaya. You your 18 kids are all poor na sisi your 46 grandkids are even poorer. Kwanza ni mimi pekee ndo najaribu kwa wajukuu wenu na imagine sina hata mtoi mmoja. Grandchildren wenu wengine wana follow steadily in your footsteps. Kuzalisha watoto everywhere na wana mali. Wana carry forward the generational poverty yenye wewe ndio ulianzisha. Mama unashtuka na ni ukweli. Mimi ndo lazima nitengeneze mali kabla nilete mtu yote kwa hii dunia. Watu huzalisha watoto wagawie mali, nyinyi mlizalisha watoto watafutie mali. The more the kids, the higher the chances of some of them making you rich. Hiyo ndio sababu mlipiga. Iliuma nje kama mkale. And also niko in my late 20s. Na huwa mnanikanya sana nisikuwe na dem. Nyanya uko 79, babu 87. Firstborn wenu mwenye ni anko yangu yuko na 68 years. The difference between age yako nyanya na ya firstborn ni 11. Meaning uliteka nyanya ukampea bola akiwa 11 na wewe uko 19. Na huwa mnakemea early pregnancies kabisa. Na nyinyi hamkuweza contain nyege zenu.
Hii ni maajabu.
Babu unafaa kuwa ndani juu nyanya wa zamani na ukimpachika mimba. Babu unashuka safe pregnancies hazikuwa zako. Alafu mlizalisha 18 children na nyanya alizaa mwisho at the age of 29. That means alizaa every year from the age of 11 hadi 29. Kwani ilikuwa harass against menopause? So nyanya hukuwa iko have period cramps juu ulikuwa na ball most of your youth. Wenzako wakilia cramps au kuna relate because every year wewe ulikuwa na mimba, hukuwa na monthly flows. Babu, you ensured every egg of hers was fertilized. Mungu alisema multiply and fill the earth, mkasema bas. Akirazi nakwambia walai nimeboeka.
Ya, Henry, mbona umeboeka na tuko Christmas yao? Unaboeka mbona?
Kuzo wangu fulani wa ushago na travel huku na mzaa wangu ameniambia ati a crush kwangu bana.
Ah, Henry, hiyo tu. Sasa mbona unaboeka?
Razi nakwambia watu wa ushago huwa na ushamba bana. Huyu hata naenda kutaka nimvukishe barabara.
God have mercy upon us.
Hata ndio huyo amefika.
Habari zenu?
Nzuri.
Nimewaletea manduma, mahindi hapa hivi.
Hizo vitu sasa nitafanyia nini hapa? Zipeleke uingize ndani ya nyumba. Basi zitaji huku.
Kwani hutaki kuona nime
Enda uziweke ndani ya nyumba. Razi nakwambia watu wa ushago.
Henry, naelewa. Na imagine Waislamu wao wanaoa makuzo wao. Sasa wewe niambie, ukiambiwa uoe kuzo wako na utaoa?
Bullshit. Kuzo ni literally your blood system correlated, siwezi muoa. That's incest. Hiyo ufala siwezi.
I have to convert to Islam. Hao watu ni judge nikioa kuzo wangu. My new name is going to be Henry Mohammed 411. Ah, ama Henry Abdul 411. Ba. That sounds better. So, naenda kuconvert kwa ile mosque yenye iko karibu na si ile ya tao.
Kuzo. Nasemaje? Naenda kuona beshte yangu Tao alafu nirudi.
Ni sawa, ni sawa.
What's all that movement back there?
By the way, unajua hata sio mbaya for Muslims kuoa makuzo wao. Actually, mimi naona iko na advantages mob kabisa. Advantages kama wealth stays in the family. Actually, si Wakristo tunafaa kulearn from the Muslims.
Bwana Idris, umesema saizi makuzo ni kama masista yetu. Why the sudden change in
Mtoto amebeba gongingo.
Cousins wako related to us that closely. Alafu another advantage ni ati mmejuana tangu utotoni, so ku get along ni easy. It's just like unaoa childhood friend.
Bwana Henry, bwana mimi siwezi.
Huyo ni wewe, kufanya hivyo sio wrong. Ni advice tena against that.
Usijaribu ni advice tena against kuku. So, you can extend your stay kwangu for as long as you want. Ambia uncle ati unaenda ku overstay. My home is your home.
For real?
Eh, alafu jua ujui huku that much, naweza kupeleka hata kwenye unaenda.
How mind?
No, not at all.
Si nilidhani ulikuwa busy na beshte yako.
Mr. Yubi.
Something will kill a man.
Hii ni maajabu.
Dimore Dimore amekuja sa kuchachisha, hadi paparazzi wanapiga picha.
Akiwa line hii simu imewaka tu hivi, hata inapashwa. Akiwa line paradiso jamani. Nyanya, shida ni gani?
Shida ni mimi aone simu yao.
Alright, alright. Ati haoni chochote. Itaje sinaona brightness ndio ilikuwa chini.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
God have mercy upon us.
Ere sida wuoda.
Hebu kuja hapa tubanje, kuja hapa tubanje.
It's about to go down.
Sasa nyanya, shida tenje yako nimekizi. Spark plug za hii simu zimeisha. Na gearbox.
This man.
Gearbox imechapa, unaelewa?
Apenji, iwacho nang'o? Ok awinj gik miwacho. Ang'o motimore simu?
Nyanya anasema spark plugs na gearbox ya hii simu imeharibika na zinatengenezwa Nairobi.
Oya.
Una rada?
Irado ang'o? Ang'o mirado ka? Simoni. Ang'o motimore?
Sio rado ya kutafuna. Tena unapata, unaelewa? Unapata.
Iwacho pata, en pata mar dhoot koso pata mane? Miwacho na mok awinji.
Sisi pata ya mlango mleo.
Pata pata ni en opato mar tielo miwuothogo koso pata mar dhoot? Ok awinj gigi maber.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu. I know this one you nothing this one here. All right.
Wadai wale watu wangekuwa. Wewe, fanya hivi. Leta passport yako. Ama pin ya mshapa nikutengeneze hii mambo.
Pin otimo ang'o? Miwacho kati ok awinj maber.
Pin sio hiyo yako pin, pin ya M-Pesa.
En pin mane? Pin mar M-Pesa.
Sasa kubonga na sauti, tuko wawili hapa tunasikizana. Nimechoka. Wallahi nikupiga tingata kibishi. Nilidhani itakuwa rahisi hapa.
Nyasimo, nyasimba mi.
Hold up. Wait a minute.
You like what you see?
Mshe, nenda kojoa na rudi.
Challenge bwana, challenge. Challenge
Nini Esther, nini? Ameiba simu yangu. Nani ameiba simu yangu? Eh, vijana wa siku hizi jamani.
Wallahi maisha huku ni kuzuri. Ukishachanga tenje, kuna ni transport ya kukuepesha.
Hii ni maajabu.
Hata sijui naenda wapi lakini twende. Mimi nitaenda popote na nipeleke. Ati police station. Ya. Kumbe ipo ndani ya polisi. Ilikuwa inakuja jao.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Ndio nilibia simu, yuko hapo na mama yake. Ndio simu yake, ndio simu yake, ndio simu yake. Afisa ndio simu yake.
Babe, nimekwambia wasikucall juu si ati staki, ni juu hakuna network huku. Tuko ushago, si nilikwambia huku hakuna router hata moja.
Enure. Enure. Kuja. Kuja, hebu come. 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 Come nikwambie. Kuja bwana.
Ah, kwani mabeshi za babangu wa ushago ashaanza kunijua? Babe, nitakucall back. Eh, na kwani hizo nimefikaje huku haraka?
Mungu bwana. Bwana wana wete timosa gi luor manade ni.
Owete nade hawa.
Bwana unikumbuki?
Oh,
Sami, naweza kuona resemblance. Sami siku hizi yuko wapi?
Ah, Mera, mimi ni Sami. Kwani haukumbuki tukicheza pamoja tukiwa watoto Ernure?
Sam, Nini ilifanyikia uso wako?
Donkoro. Ah, oh, nimekuwa more handsome.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yeah. That's the thing. Wow. Age mate.
Beruru.
Ah, ber ahinya.
Ber ahinya. Oh, Sam, huyu ni yule brother yako niliacha akiwa mdogo, anaitwa nani? Philip, ni aje bro?
Ma chiega.
Uko serious?
Ninomaki.
Baba, nitimo homework nyoro.
Donge nyadhi manyo chiemo, nidwa na tim sadi.
Ngojeni, ngojeni. Baba, homework.
Eh, dong ma babwa.
Mae third bonda. Ma third bonda.
Third born. Third born.
Baba anafaa afanye homework alipewa jana ya class 5 ndio asichapwe kwa staff room tena kesho.
Jo class 5. Nani yuko class 5? Wewe?
Ah ah. Baba wa anaja class 7.
Sam uko class 5 na mtoto wako yuko class 7.
Eh, lakini achiegni kalo.
Nimemada kampo msee, kwani umerepeat mara ngapi?
This time nitapita vizuri juu kijana yake huwa ananifunza vizuri. Chogo. Pia nikae.
God have mercy upon us.
This is playing. Huyu ni nani?
Mama kuara.
Manya tina.
Uko na mtoto?
Eh, mawuoda eh.
Na yuko class moja na babako. Uko na mjukuu na si ni marika.